Kiongozi wa timu la Moba Sport amesema timu lake lipo tayari kunyakua nafasi ya kwanza kwenye mchakato huo wa kandanda ulioanza wiki 2 sasa na kushirikisha timu sita kuwania kiasi cha fedha ya Kongo milioni 1. Byamungu alisema hana shaka lolote kuhusu timu lake lililoizaba mabao 5-0 timu la Renaissance kwenye mchezo wao wa pili hapo Jumamosi Mei 22 katika uwanja wa Kinzungi mjini Moba Port.
Mwenyewe tumejionea kaka. Tumeshaona tumeshapiga ine, kuna kosa moja iwe tano. Hii ni timu tutegemewa katika territory yetu ya Moba.
Inaelezwa kwamba mchezo unasalia ni timu kubwa kubwa, mmejipangaje kwa kuweza kupambana nazo?
Kila timu ambayo itajielekeza hapa lazima nifanye kazi na kombe na beba. Tano ingine imeeneo unaona.
Unatuambia nini sasa hivi?
Hapa ni halali halali, kila kitu takiweza kiwa halali. Hii kombe lazima mimi nibebe.
Namna gani mnajipanga?
Tumejipanga sahihi.
Na mnachezea hivi milioni 1, unadhani kwamba hivi Moba Sport inaweza kaichukua?
Lazima ichukue na siaona mpinzani hapa.
Kuna watu bado wanasema, kuna watu bado wanasema kwamba mchezo wenu umepungua kiasi.
Mwenyewe umejua. Sijaona mwenyewe huko uwanjani umeshajionea kaka. Hakuna kitu ambacho kitatisha hapa.
Haya, sasa neno gani unatuambia?
Nakwambia mporeshe, msogelee timu ili muisaidie kimawazo, lakini kila kitu kiko sawa.
Haya, tunashukuru.
Yaani usijali.
Tunashukuru.
Asante kiongozi.
Kocha wa timu la Moba Sport amethibitisha timu hilo linaendelea kujipanga hivyo kushiriki kwenye mchakato wa mkoa hapo Septemba mwakani.
Nitawina machi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na matumaini yenu yapi?
Matumaini yetu ni kwenda mbele.
Matumaini kwenda mbele, lakini naelezwa kwamba bado mazoezi ni madogo.
Ndio.
Nini wewe kama kocha?
Mbo, amta na mazoezi na kidogo sababu niko na wina machi. Ingawa sasa wini machi langu niko ndani ke mazoezi yangu ya kidogo. Au ningekuwa nashinda machi.
Inaelezwa kwamba timu ambazo zimebakia ni timu kubwa sana kuliko hizi ambazo mmeshapambana nazo.
Tunajua ke timu inabakia ni mnene na bashiri wangu ni ba mnene. Wanafanana ile timu inabakia. Taganie machi yote.
Sasa unaambia nini watu wote ambao wanafuata match?
Mbo, bajitie moyo, bapende kipe yao, tutawina machi yote.
Ingawa magoli hayo 5-0, kocha wa timu la Renaissance amesema kujipa moyo kwamba timu lake litafanya vizuri kwa michezo ijayo.
Haya, tunakubali, lakini défaite ya leo Mungu anasaidia vile anajikuta 90 minutes tunamaliza si bote, mais haina défaite ya kwanza wala ya mwisho hapa, tutajikaza match ya kufuata.
Pia nahodha wa timu la Moba Sport alikuwa naye ya kusema.
Bo, mechi ijayo tunaomba tu wafane wakuwe watulie tu, lakini wakuwe watulivu, lakini tunaomba mechi zote tutakuwa tunafunga kabisa, tunakuwa tunawapa ushindi.
Kimazoezi mnajipanga vipi?
Haya, mazoezi yanaendelea polepole, yanaendelea vizuri sana, hata kwamba wafane wako wanaona kwamba mazoezi yanakwenda vizuri, tuko natayarisha vizuri kabisa.
Kuna wale wanasema kwamba mchezo wenu umepungua, unakuwa mdogo sana. Nini mnafikiri ili kupandisha mchezo wenu?
Bo, tutajitahidi kidogo, gisi wanasema kwamba mchezo ni unashuka kidogo, tutajitahidi kwa lakini mchezo upande hapo.
Sasa tuwekelee nini kwa awamu hii ya mchezo ambao mnawania hivi kiasi cha milioni 1? Timu lenu lipo tayari kuchukua hizo fedha?
Lipo tayari kabisa, lipo tayari kabisa, tunachukua kabisa hizo pesa kabisa.
Wakazi walikuwa na maoni haya kuhusu timu la Moba Sport kimichezo.
Tua mchezo, lakini naona timu ya Moba Sport ni nzuri sababu inacheza mchezo mzuri zaidi ya wengine.
Na unatuambia kwamba gisi wewe unavyodhani linaweza likachukua kombe?
Yaani kuchukua kombe ni kawaida, atachukua kwa sababu wengine wanacheza kwa sababu ya kucheza tu, lakini mchezo wao ni mdogo zaidi ya wengine, sio mzuri kama Moba Sport. Moba Sport ni wachezaji wazuri, alafu ni wachezaji ambaye wanajituma kila kitu ndani ya mpira, yani wanafaulu katika mchezo wa mpira.
Haya, ninafurahiwa zaidi kuangalia jinsi Moba Sport inafika na wina ile magoli 5. Tunaangalia na hii goli ya mwisho hapa inaingizwa sa vile Bulaya. Sasa tunafurahi sana, tuko na furaha
Unaweza kutuambia kwamba ni timu kubwa hapa Moba au nini?
kweli. Hapa Moba ni timu kubwa, kwa sababu hakuna yule ambaye anakuwa na mpinga.
Kwenye mchezo wao wa kwanza timu la Moba Sport limeilaza goli 1-0 timu la Rome. Tayari timu la Moba Sport limejipa nafasi ya kuchezea robo fainali kwa kuizaba Renaissance kwa mchezo huo wa pili. Ni hapo natimisha habari ya michezo. Naitwa Isidoro Kashulo nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.